Tupae anga kidogo kule Tanzania ambapo serikali ya Muungano ya Jamhuri ya Tanzania imelifunga Kanisa la Ufufuo na Uzima mjini Dar es Salaam kwa tuhuma za kutoa mahubiri yanayoigonganisha serikali na wananchi. Serikali ya Samia Suluhu Hassan inamshutumu mhubiri wa kanisa hilo ambaye pia ni mbunge wa Kawe, Josephat Gwajima, ikisema matamshi yake mbele ya waumini yalikuwa na mwelekeo wa kisiasa na hivyo basi kuwa matendo yanayokiuka sheria. Mkuu wa jeshi la polisi Camillus Wambura pia anasema ni kosa ambalo linatishia utulivu nchini humo. Kwa sasa serikali imefunga kanisa hilo kwa kufutilia mbali usajili katika jumuiya za kiraia, huku ikimtaka mhubiri huyo kusitisha shughuli za kanisa lake mara moja. Maafisa wa polisi wamefika eneo hilo kushika doria. Askofu Gwajima amekuwa akisema serikali dhidi ya madai ya utekaji nyara na hata kuwanyamazisha wakosoaji wa serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan. Anajiri siku moja tu baada ya wanaharakati Boniface Mwangi na Agather Atuhaire kusimulia mateso na unyama waliopitia wakiwa chini ya mateka ya maafisa wa polisi nchini humo.